Ya, na karibu ndugu mtazamaji. Leo nataka nikuelekeze utofauti uliopo kati ya ganda la almond, yani ganda la lozi au tunda lozi, pamoja na ganda la karanga la kawaida, underground nuts, au karanga ambayo inalimwa ardhini. Utofauti wake ni nini? Kwa nini tumekuwa tukiwaelekeza wagonjwa wasile almond na ganda lake? Na kwa nini hii karanga ya kawaida hatuna masharti sana? Ya, hata wale wanaotaka kutengeneza almond milk au maziwa ya almond ni vizuri wakatoa ganda kwanza ndipo wakatengeneza maziwa. Kwa nini tunakataza? Kwanza, ganda la almond ni anti-nutritive factor, yani inazuia, ina hizo anti-nutritive, inazuia virutubisho na madini fulani kufyonzwa katika mwili wako kwa wakati. Umeona hicho kitu? Mojawapo ni iron, kimaana ya madini chuma. Kwa hivyo ganda la almond inazuia ufyonzaji wa madini chuma katika mwili wako pamoja na virutubisho vingine. Kwa hivyo sio nzuri sana ukatumia almond na ganda lake. Lakini karanga ya kawaida hii ambayo tunatumia tunatengeneza kipome ambayo ni ground nuts, inalimwa chini ya ardhi. Mara nyingi hii karanga ganda lake ni jepesi sana, lakini pia ni rich vitamini, of course ni rich iron, madini chuma inayo kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo hata ukitafuna tu ukitafuna peke yake bila kutoa ganda wala haina shida. Na nashauri wale watu ambao wanatoa maganda au ganda la karanga wasifanye hivyo, hasa hii inayolimwa. Na pia msikange karanga. Karanga inatakiwa iliwe mbichi, inakuwa na faida kubwa. Kausha tu vizuri, osha vizuri, alafu kula, itakusaidia sana. Kwa hivyo almond sio nzuri kula na ganda lake. Badala yake ni vizuri ukatoa ganda lake. Na utafanyaje ama unaweza ukatoaje? Ni vizuri ukachemsha maji. Baada ya kuchemsha maji ukaipua, baada ikiwa ya moto chukua almond loweka pale kama dakika 5. Baada ya hapo ukizisugua tu maganda yatakuwa yanatoka yenyewe. Kwa hiyo baadaye unaweza ukaanika, ukakausha zaidi, ama ukasaga, ukatengeneza maziwa yako ya almond, ama ukatafuna, sio mbaya, lakini usile almond ama usipendelee kula almond na ganda lake. Na almond of course kwa siku tunahitaji labda kwa mtu mzima utumie punje 15 hadi 20, sio mbaya, lakini maximum punje 15 inaweza kafaa. Na kwa mtoto hata punje 10 tu kila siku inaweza kumsaidia sana, kwa sababu ni brain activate. Hivyo basi, kabla kutengeneza maziwa ya almond hakikisha unatoa lile ganda. Lakini karanga za kawaida unaweza ukatafuna hivyo hivyo, sio shida. Ila ile ya almond inazuia ufyonzaji wa madini fulani katika mwili wako. Asanteni sana.